Hallelujah.
Kweli nyumbani hamna amani na mke na mume, lakini Mungu akuone
No peace at home between you two. But God to see you,
hutendi dhambi.
you don't commit sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho kwa sababu umeifuatia amani na umejitenga na mabaya, uzima utakuja hapa.
Tomorrow, because you pursue peace and you separate yourself from evil, wellness will come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Uzima utakuja hapa, mema yatakuja hapa.
The wellness will come here. Good things will come here.
Lakini wewe umepigwa teke siku moja na mume au na mke amekupiga teke au kutendea mema siku moja siku mbili, unaenda mabayani tena, wataka uzima tena, wataka mema, wataka njia zako ziwe nzuri, Mungu aonekane kwa biashara zako pamoja na mabaya ulionayo.
But for you, you've been kicked away by the husband one day, or maybe by your wife. She hates you, maybe doing something evil to you. You go to evil. Again, you want life. You want good things to come unto you. You want your ways to be directed. God to be seen in your business, together with the evil you have.
Hapana, tafuta amani uifuatie.
And no, it can't happen that way. Seek peace and pursue it.
Hata ujapopigwa mateke, wewe usiende mabayani.
Though you are kicked, you don't go to evil.
Midomo yako isinene hila, ulimi wako usinene mabaya ya kutia uchungu, ya kufanya mwingine atishike, hata ajinyonge, ajione hafai.
Your lips not to speak guile. Your tongue not to speak evil. Getting people to bitterness, making one scared, and even strangle himself. Feel not worthy.
Tenda mema.
Do good.
Mungu ukimuomba Kristo Yesu Bwana wetu atafanya kazi, maana yeye ni amani.
God, when you pray unto him, Christ Jesus our Lord, he shall do the work. Because he is.
Haleluya, yeye ni amani.
Hallelujah. He is peace.
Je, wewe wapendezwa na uzima na siku nyingi uone mema?
Do you desire life? And many days to see good things.
Tafuta amani uifuate.
Seek peace.
Tusomee hapo hapo tena.
Read for us again the same.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanya kazi huku unanung'unika,
You are working at the same time murmuring.
tajiri
The boss,
hata kama yeye hakutendei haki, usiishi maisha ya hila, kuharibu kazi zake, kukosa uaminifu kazini pale.
even if he doesn't do right to you, don't live a guilt life and destroy his works. Failing to be honest at work.
Chukua iliyo haki yako, alafu sasa muombe Mungu.
Take what belongs to you. Then pray to God.
Hutendi mabaya pale, unafanya kazi kwa uaminifu
You don't do evil there. You are doing the work with honesty.
kwa sababu umekuwa mwaminifu
Because you are faithful.
katikati ya hali ya mazingira ambayo si ya kuwa mtu awe mwaminifu,
In a surrounding for you not to be honest.
lakini wewe umeogopa Mungu kudumisha uaminifu pale.
But you feared God to keep faithfulness here.
Mungu kesho atakupa mema iliyo haki yako, atakupa mema iliyo haki yako, atakupa mema iliyo haki yako, maana ulidumisha uaminifu mahali ambapo si rahisi mtu kuwa mwaminifu.
God tomorrow will give you good things, which is your right. He'll give you good things, which is your right. He'll give you good things, which is your right. Because you are faithful, where it's not easy for one to be faithful.
Haleluya!
Hallelujah.
Umetenda haki, umetia amani.
You've done righteousness. You've put peace.
Mungu anasema umependezwa na uzima, utaona uombalo Mungu anakupa, maana Mungu ni amani.
God says, you desire life. You will see what you pray, God gives unto you. Because God is peace.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Na watu